Sasa sisi kama wao wanakuja na mguu supu, sisi tunaenda kutafuta boflo nzuri zile tuja kuitolea hiyo supu.
Kama ni kwanza unatembelea channel hii, tafadhali bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe ili uwe mwana familia yetu na usipitwe na taarifa mbalimbali zinazojiri kila siku. Bana, ni kusogezea story kutoka kisiwani Pemba. Kama ambavyo unafahamu, katibu wa idara ya itikadi na uenezi CCM Zanzibar Comrade Hamis Meto Hamis yuko kisiwani Pemba katika ziara maalum, kama ambavyo tunavyoendelea kushuhudia akiendelea kagua utengenezwaji wa matawi mbalimbali pamoja na maskani. Hii leo akiwa katika wilaya ya Micheweni katika jimbo la Konde amepata nafasi ya kutembelea matawi mbalimbali. Sambamba na mambo mengine, amepata nafasi ya kuzungumza, ambapo kubwa zaidi ametupa dongo kwa mwenyekiti wa ACT Wazalendo Taifa ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais Mheshimiwa Othman Masoud. Ameeleza kwamba mpango wake Othman Masoud wa kuja na slogani yake katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ya mguu supu. Wamesema wao kama Chama cha Mapinduzi slogani hiyo wataitumia pale ambapo ACT utakapoleta mguu supu, basi wao watakuja na maboflo kwa ajili ya kuchovya na hatimaye wakapata nafasi ya kula mkate. Hivyo amesema ACT hawana sababu ya kushinda na kamwe hawatashinda katika uchaguzi huu katika ngazi yoyote, huku akitolea mfano mbunge wa ACT Wazalendo katika jimbo la Konde, huku akiuliza wananchi kama mbunge huyo amefanya jambo lolote la kimaendeleo, huku wananchi hao wakimweleza Mbeto kwamba hakuna chochote alichokifanya.
Waombe vijana, tunaelekea kwenye uchaguzi, wenzetu tumeshawashinda. Sasa hivi wanahimiza vijana kwenda kufanya fujo, mara unasikia mguu supu, sio mguu nini. We mguu supu umecheza mpira unajua wewe omo. Sasa sisi kama wao wanakuja na mguu supu, sisi tunaenda kutafuta boflo nzuri zile tuja kuitolea hiyo supu. Sawa? Kwa maana vijana msishughulike kuvunja amani. Leo wamegoza mtaji yale machafuko yaliyotokea 2020. Kila wanapokwenda kuna watu wameuliwa, kuna watu wamevunjwa, kuna watu wamekuwa vilema. Ukimuuliza kwa ni nani aloshajikia hata hawa watu wakaumia, jibu hawana. Kweli si kweli? Maana sheria za nchi ziko wazi, unaambiwa piga kura rudi nyumbani, au sio? Ama piga kura kaa mita 200 ya kituo, au sio? Leo anakuambia mimi nakwenda kulinda kura zangu. Wewe unaenda kulinda kura vipi wakati ukisoma sheria namba 4, sheria ya mwaka 2018 ibara ya 15 kifungu kidogo cha 10 inasema kila chama kitawakilishwa kwenye chumba cha kupiga kura na nani? Na wakala. Wewe si una wakala yake mule ndani, au sio? Ukisoma ibara hiyo ya 15 ya uandikishaji na ukisoma ibara ya 75 ya mchakato mzima wa upigaji kura, umeambiwa wazi kwamba kila chumba kutakuwa na mawakala wa vyama. Sasa leo unamwambia kijana yule pale akavamia kituo cha kupiga kura, unaona kuna askari, kuna polisi wana bunduki, hatima yake nini? Si anataka kukuulisha wewe? Mbona mwanawe hayupo wala ndugu yake hayupo? Kwa maana vijana msikubali. Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, kapige kura yako, kamchague kiongozi unamtaka, ila mie tu, ili upate maendeleo, kamchague kiongozi wa CCM. Na nasema hivyo kwa sababu tangu 95 mnachagua upinzani. Jimbo hili mbunge wenu ACT, hebu kanionyesheni kitu kimoja tu alichokifanya mbunge, mimi mtu nampa milioni hapa. Kanionyesheni kitu kimoja tu cha wananchi cha jamii, kama kajenga skuli ama kajenga nini, mimi natoa milioni hapa. Kanionyesheni nye mbunge wenu wa Konde hapa. Jamani. Lakini nikwambia kanionyesheni alofanya Zawadi mengi tu. Zawadi kashawishi mpaka zimejengwa skuli tatu kubwa kwenye jimbo hili. Zamani tulikuwa tunasoma kwenye mabanda, leo tazama watoto wanaposoma. Unasoma kwenye ghorofa G+3, una kompyuta, una maabara zote, au uongo?